Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie.
Kwa basi wamepokea pale Al-Ansari Kulweko
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma ya Rabbi tughfirie.
na leo pia itakuwa itakuwa ni
Ya Allah, tunakuomba tusamehe dhambi zetu. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Kilikuwa ni cha ghafla. Cha muhimu na cha msingi, ndugu zangu, sote tunatakiwa tujiandae na safari hii, safari ambayo tutake tusitake, kila mmoja wetu lazima atasafiri. Kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati hadhbai mahmulu faidha hamalta yawman janazatan fa'lam annaka min ba'diha mahmulu. Kila aliyezaliwa na mwanamama hata aishi salama salmin kwa muda mrefu, iko siku atabebwa katika chombo dhalili cha jeneza. Ikiwa katika maisha yako umepata kubeba majeneza mbalimbali, basi fahamu ya kuwa iko siku na wewe utabebwa kama ulivyobeba wenzako. Qur'ani tukufu Suratul Anbiya imemthibitishia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuwa hakuna atakayebaki baada ya mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema, wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahumul khalidun, na hatujapatapo kumjalia kiumbe yeyote kabla yako wewe Muhammad kuishi duniani milele. Hivi baada ya kuondoka kwako wewe Muhammad, baada ya kufariki kwako wewe Muhammad, wao ndo watabaki milele katika ulimwengu huu? Bali katika Suratu Zumar Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika yako wewe Muhammad ni maiti na wao pia ni maiti. Kwa kumalizia, ndugu zangu, katika vituo vitano ambavyo kila aliyeandikiwa kuja kuishi duniani, kituo kigumu ndugu zangu kuliko vituo vyote ni kituo cha kaburi. Kwa haraka haraka, kituo cha kwanza wanawachuoni wametuambia ni tumboni mwa mama. Kituo cha pili ni duniani. Kituo cha tatu ni kaburini. Ndugu yetu hapa, japo tunampenda kweli kweli, lakini kwa ridhaa yetu sote tumemfunika kwa mchanga zaidi ya tani 7.
Allahu Akbar.
Alipokuwa hai tulikuwa hatukubali hata mchanga umguse apate madhara yoyote, lakini leo sisi wenyewe tumeamua kumzika na kumfunika kwa tani 7 ya mchanga. Mshairi anasema, laisa algharibu ghariba ash-shami wal-yamani inna alghariba gharibu al-lahdi wal-kafani. Mgeni hasa sio yule anayetoka Sham akaenda Yemen, Bali mgeni ni yule ambaye atalazwa kwa mara ya kwanza mwanandani. Bedui moja hajawahi kusafiri maisha yake. Safari yake ya kwanza anasafiri, alipofika huko alikokuwa akitegemea kufika, usiku wa kwanza alikosa usingizi. Kisa na mkasa, chumba hajakizoea, tandiko hajalizoea. Akaanza kuimba mashairi yafuatayo, akasema: faraktu mawdi'a marqadi fafaraqani as-sukunu alqabru awwalu laylatin billahi qul li ma yakunu. Leo nimetengana na chumba changu, tandiko langu, godoro langu, kitanda changu. Nimekuja ugenini, utulivu umenikimbia, usingizi umetoweka. Ikiwa hapa duniani kitendo cha kubadili tandiko na chumba usingizi na kosa, niambieni mie kaburini usiku wa kwanza nitalala? Ndugu yetu yupo katika kituo cha tatu, cha nne kinaitwa Al-Barzakh, na ndani ya Qur'an kimetajwa mara moja tu katika Suratul Mu'minun, na cha tano cha mwisho kinaitwa kituo cha Yaumul Al-Mahshar, siku ya Kiyama. Baada ya mawaidha haya machache, kwa niaba yangu nitumie fursa hii kuwapa pole wahadhiri wote wa Kiislamu na kila anayejijua kwamba yeye ni dai na ni mlinganiaji. Msiba huu ni wa kwetu sote. Hatuna la kufanya kwa sababu qadar imekwisha pita. Tunachotakiwa kufanya sasa ni mambo makuu mawili. Cha kwanza ni kumwombea sana dua, si leo tu, mara kwa mara tukimkumbuka. Cha pili, ameacha familia, na mimi na Sheikh Alhadi tumekaa na mtoto wake wa kiume hapa, tulikuwa tunazungumza naye. Maskini ni mtoto mdogo na ana mtihani mzito, yuko form 4 ndio anatarajiwa kufanya mtihani kesho kutwa. Nampongeza Sheikh Alhadi, amemtia moyo sana, akamwambia baba yako OG ameondoka, tumebaki sisi baba zako wengine. Kwa hiyo udugu wa kweli ni kumfaa ndugu yetu pindi anapopata matatizo na kufaa familia yake. Kwa pamoja tuungane, ana watoto wawili tu, pale watakapohitaji tuwasaidie kadri ya uwezo wetu. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Na mimi nimekwisha zungumza kutoka nyumbani, ilikuwa ni zamu ya Idai al-Kabir al-Akhi Sheikh Nuruddin bin Muhammad al-Ahdali Kishki aongee, na amekwisha ongea na yanatosha, hayapaswi kuongewa mengine zaidi ya hayo. Lakini kama mlezi wa wahadhiri, kitu kikubwa ambacho napenda niwasisitize juu ya swala la umoja, swala la umoja wa wahadhiri. Kwa hakika umoja wenu ndio jambo kubwa ambalo litaifanya kazi ya dawa kuimarika na kuwa sawasawa. Na mimi kama mlezi wenu nichukue fursa hii pia kuwashukuru, mmeonyesha umoja, mmeonyesha umoja, mmeonyesha upendo wa dhati katika jambo hili la kusimamia msiba huu wa Msopa, kijana wetu, shekhe wetu, mwenzetu, rafiki yetu mpenzi, ambaye nilisema kule mata shahidan kwa dalili ambazo nilizo nazo. Amekufa kwa sababu muda wote yeye ni mtu wa khidma, khidma juu ya amani ya nchi, khidma juu ya mahusiano, khidma juu ya wahdatu al-umma al-islamia, khidma juu ya watu wamwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha yake yote yalikuwa hivyo Msopa. Alikuwa akipigania, akipiga dawa pamoja na wahubiri wengine mbalimbali. Kwa hiyo kila mtu ameguswa na msiba huu. Kila mtu ameguswa na msiba huu wa Msopa. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Niwashukuru sana wahadhiri wote mliojitokeza, lakini Waislamu kwa ujumla. Lakini neno la shukrani kwa ujumla nadhani Sheikh Saru utalifanya wewe. Mimi nimeshaongea sana. Kikubwa ni hicho kwamba wahadhiri, umoja wenu uimarike kupitia msiba huu. Kama kulikuwa na mapungufu huko nyuma yarekebishwe, msiba huu uturudishe katika mstari, tuone tunaendeleaje kufanya kazi ya dawa.
Kwa sababu kazi ya da'wa ni lazima iendelee ila yaumi saa, mpaka siku ya Kiyama ni lazima kazi ya da'wa ifanywe. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Ni lazima kazi ya da'wa iendelee, na anayempenda huyu Msopa, kijana wetu, shekhe wetu, basi aendelee kumwombea dua kama alivyosema Sheikh Kishki, na kuendelea kushikamana na familia, watoto na mke ambao amewaacha. Hili ndio jambo kubwa, na Allah subhanahu wa ta'ala aendelee kumrahamu na ajalie kabri lake kuwa ni rawdatun min riyadil janna, na kamwe lisiwe hufratun min hufari nirani min yawmina hadha ila yawmiddin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma ya Rabbi tughfirie. Ya Allah tunakuomba tusamehe dhambi zetu. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, sahihi, wakati sahihi.